Bana, twende kwa Brown Beni Mbwawa. Tanzania Prisons inashiriki ligi kuu ya soka Tanzania bara. Hii ni moja kati ya timu kongwe na ambazo zimeshiriki ligi hii ya soka Tanzania bara kwa muda mrefu.
Bila shaka. Kwa muda mrefu.
Sasa kuna kitu ambacho amekiandaa Brown Beni kutoka Mbeya.
Tunavyozungumzia vilabu vikongwe Tanzania hii, huwezi kuacha kuitaja timu ya Tanzania Prison, na hii ni timu ambayo ilianzishwa mwaka 1994 mpaka sasa tunavyozungumza miaka 30. Lakini timu hii ya Tanzania Prison haikuwa jina hili, ilianza na jina la Ufundi, ikaja jina la Magereza, baada ya hapo ikaja kubadilisha jina likawa timu ya Tanzania Prisons ambayo mpaka sasa inaendelea nalo. Mwaka 2009 timu hii ya Tanzania Prison ilishuka daraja rasmi, ikapambana 2010, 2011 ikashindwa kupanda na kituo cha kupandia ilikuwa ni Tanga. 2011, 2012 timu ya Tanzania Prison ndipo ilipopanda tena na ilipandia Morogoro kucheza ligi kuu, na sasa tunavyozungumza msimu huu ni mwaka 13 timu ya Tanzania Prison bado ipo ligi kuu. Sasa kutokana na timu hii ya Tanzania Prison kukaa kwa muda mrefu kwa miaka 13, imenisukuma kugonga hodi kunako ofisi za makamu mwenyekiti wa timu ya Tanzania Prison ACP Joseph Michael Mkude kutaka kujua ipi siri iliyojificha ya timu hii ya Tanzania Prison kukaa kwa muda mrefu kwenye ligi.
Sema siri kubwa kwanza ni nidhamu. Nidhamu na utawala ambao uko chini ya usimamizi wa Afande Jenerali Jeshi la Magereza. Tunajua namna ya kuishi na wachezaji, uangalifu na namna ya kuchagua aina ya wachezaji ndio siri kubwa ya timu yetu, na ni moja ya timu ambazo zina malezi mazuri ya nidhamu, hata afya ya wachezaji. Ukiangalia timu pendwa kubwa za Tanzania, Simba, Yanga, Azam, wamekuwa ni kimbilio kubwa sana kwenye timu yetu. Kwa hiyo kwetu imekuwa ni changamoto na ni faida, kama timu inafaidika, lakini changamoto ni kwamba tunaiandaa timu vizuri, inakuja timu kubwa inamchukua yule mchezaji. Kwa hiyo tunaanza tena upya tena moja. Kwa hiyo ile nayo imekuwa ni changamoto kwetu, lakini nini kifanyike? Tulichokifanya ni kuandaa timu ya under 20 na under 17. Kwa hiyo hiyo inatusaidia sisi kupata wachezaji wale ambao tunaanza kuandaa tangu wakiwa wadogo. Kwa hiyo tunaanza kuandaa kinidhamu, afya na mazingira yetu ambayo wanajua namna gani timu ya Prison inacheza mpira wake. Kwa hiyo kwa kufanya hivyo imetusaidia kukaa na baadhi ya wachezaji kwa muda mrefu, na hivyo imekuwa ni kikwazo kwa timu nyingine kuja kuwachukua wachezaji wetu, kwa sababu tayari ndani ya timu yetu tunajaribu kuwafundisha wachezaji wetu maisha baada ya mpira. Yapo maisha baada ya mpira. Unaweza ukatamani mpira ukapata pesa kwa muda mfupi, bahati mbaya ukavunjika mguu tena ukawa kwako ni kikwazo, kwa umeharibikiwa. Na mfano mmoja wapo hapo wachezaji wawili kwenye timu yetu ambapo walikuwa wamethaminiwa na timu kubwa kama John Joseph, ilikuwa aende Yanga, lakini ikashindikana, tulimuelewesha akabaki timu yetu. Bahati mbaya akavunjika mkono. Akavunjika mkono kwa sababu alipata ajira ndani ya jeshi, anaendelea kuishi na anafanya kazi. Kwa hiyo kwa sasa hivi timu ya under 20 ambayo mwaka huu tumewapandisha wachezaji 8, katika hao askari wawili na raia 6 kwenye timu kubwa unavyoiona hii timu kubwa hii ambayo ina wachezaji 41, katika hao wachezaji 8 ni under 20. Kwa kwetu ni faida. Kwa hiyo kwa muda mrefu kwenye timu yetu ndio kumesaidia timu yetu kukaa kwenye ligi muda mrefu, kwamba tunao wachezaji ambao kwenye timu yetu wako zaidi ya miaka 15 wako ndani. Nafikiri mnajua kina Fadhili, kina Kimenya. Kwa hiyo moja hapo ya siri hiyo ni kwanza ni kuandaa wachezaji wakiwa bado wadogo, kuwafunza nidhamu ya timu, muundo wa timu na namna ya kuishi ndani ya timu ya jeshi. Kwa hiyo hii imesaidia sana kuwafanya wachezaji wetu kukaa kwa nidhamu na kujua maisha baada ya mpira.
Makamu mwenyekiti ameweka wazi pia malengo yao kwamba msimu huu wamepanga kumaliza nafasi 4 za juu, na ili wafanikiwe wanatakiwa kushinda michezo yote ya nyumbani na ugenini.
Tumetoka sare mechi 4 za kwanza zile mfululizo, pata bahati mbaya tukafungwa na Namungo, kila mmoja aliona, lakini mechi hii ambayo tumecheza ya sita tukafunga Fountain Gate kwa 3-2. Niseme tu kwamba si malengo yetu mwaka huu ni kuwa kwenye nafasi 4 za juu, ndio malengo ya awali tumejiwekea kabla hata ligi kuanza. Kwa hiyo kama kiongozi siwezi kusema kama nimeridhika nayo, hapana, hatujaridhika nayo, tumeendelea kujipanga. Ni kweli tuna mechi mbili ngumu, Azam na Simba zimefulizana. Baada ya hapo tunacheza na KMC. Mwaka jana mlisema ngumu, tukawafunga Simba 2-1 Morogoro pale. Azam hapa walikuja tukatoka nao sare hapa. Hata Dar es Salaam walitufunga tu dakika za mwisho mwisho. Tumejipanga mechi zote kupambana. Nikwambie sisi tumepanga Mbeya hapa hatutaki kufungwa. Mtu akija Mbeya hatoki. Sio kilio tu kwamba tutadumisha nidhamu yetu ya ushindi. Haturuhusu mtu kutufunga hapa Mbeya. Tutajitahidi kwa hilo. Tarehe 18 tunaanza kazi hapa. Sio mma tu, niseme tu kwamba tarehe 18 kazi itaonekana hapa Mbeya.
Amemaliza kwa kusema kuwa kwa wale ambao wanahitaji kudhamini timu yao, milango iko wazi, wafike wazungumze.
Wakubaliane ili waweze kuidhamini timu hiyo.
Niseme tu ni kweli kwamba timu yetu ni salama, na kwa sababu ni timu ya serikali na timu ya kijeshi, maanake yani dhamana zao watakazoweka hapa maanake ziko salama. Hakuna kitu ambacho kitafanyika nje ya utaratibu wa kisheria. Timu yetu ipo tayari kupokea wadhamini wa aina yoyote ile, mradi tu makubaliano yawe ya wazi na yawe faida kwetu na kwake ambaye tunakaa mdhamini. Tunawakaribisha wadhamini wengine waje. Niseme tu kwamba tuna uhitaji mkubwa mno wa wadhamini, ndugu mwandishi wa habari. Hatutawaangusha, tunawahitaji sana wadhamini kwa udi na uvumba. Waje kwenye meza ya mazungumzo, wanasheria wetu wapo na uongozi upo kwa ajili ya kukubaliana makubaliano ambayo watakubaliana.
Umetoka kumsikia makamu mwenyekiti wa timu ya Tanzania Prisons ACP Joseph Michael Mkude akiweka wazi kilichosababisha timu hiyo kukaa kwa muda mrefu bila kuteteleka, lakini pia mipango mikakati walionao kwa msimu huu, huku akiwaomba wadhamini wajitokeze kuidhamini timu hiyo. Kutoka hapa mkoani Mbeya, mimi ni The Special One Brown Beni Mbwawa wa 97.3 Wasafi FM.
Asante sana Brown Beni kutoka Mbeya. Kazi nzuri inawahusu wajelajela eh?
Tatizo lako nafahamika juu ya Beni.
Tanzania Prison.
Tatizo lako kwa Beni nitamwambia.
Beni
Yaani Beni ukiona simu yangu pokea, na mambo ambayo inabidi nikueleze juu ya winga.
Beni, achana na Jobu, anapenda sana kunisagia kunguni na
Nasema utakapoona simu yangu, na uzuri unajua Beni bwana simu yangu anaiheshimu sana.
Yaani tena hii hapa labda niwaambie umma tu.
Anataka aanze kujidefend eh?
Popote pale atakapokuwepo Jobu akataka kuzungumza chochote kuhusu mimi, huo unakuwa ni msimamo wake na sio wa kwangu.
Mimi siongei kitu. Kwani
Mpotezeni kabisa. Tulia.
tunahitaji msimamo wako au tunahitaji ukweli?
Mesha kuona.
Sisi tunahitaji ukweli, sio msimamo wako.
Mesha kuona.
Yaani halaiki na ukweli.
Kuna utofauti kati ya msimamo na ukweli.
Unajua halaiki,
Ukweli, hamna ukweli wowote ambao unaojua kuhusu mimi.
ngoja nikwambie mkule. Siku zote halaiki inahitaji ukweli na sio msimamo wa mtu.
Msimamo eh.
Kama kitu kina ukweli wake, basi ukweli ndio unaotakiwa. Msimamo wako unakuja baada ya ukweli kujulikana. Sawa? Yaani mara nyingi msimamo wa mtu huwa unafuata baada ya ukweli kujulikana. Ukishafahamika ukweli, alafu ndo watu wanataka kusikiliza sa msimamo wako juu ya huu ukweli. Umeelewa vizuri?
Mbona unatumia nguvu sana, unataka ili mimi nikuaminishe kwa watu kwamba chochote utakachokiongea mbele yao dhidi yangu ni ukweli
Situmii, najaribu tu kukuelewesha jambo.
Kinakuwa ukweli.
mtupu. Hapana kaka, hebu usifanye hivyo, hiyo mambo achana nayo.